Leo kuna katukio kamoja kadogo nitakwenda kukuonesha jinsi mawakala wanavyotumia utapeli kwenye kutapeli mawakala wapya. Hili tukio limetokea Korogwe na hapa walikuwa wanajaribu tu kumtapeli mtu. Kwa hiyo angalizo, usije ukapigiwa simu na mtu akakwambia eti yeye ni wakala, basi ukaanza kumfuatisha anavyosema. Kama kuna badiliko lolote la kimtandao, basi Tigo wenyewe wanaweza wakapiga simu na sio kwa namba ya private. Basi twende tukaone mchakato taratibu mtu hawa jamaa walivyojipanga jinsi wanavyotaka kupiga hela za mtu. Lakini leo tumewagutukia. Endelea kufuatilia. Usikose kusubscribe channel yetu ili kuweza kupata matukio yanayoendelea. Asante sana.
Mlikata simu. Halo. Mlinipigia simu hapa. Umekata.
Jamaa alipiga simu mara ya kwanza, alikuwa anataka mpange mshikaji atoe vitu. Sasa tunajaribu kumweka sawa. Simu inaita.
Halo. Ulinipigia simu wakaa Richard hapa.
Unasema?
Ulinipigia simu muda mfupi uliopita. Halo.
Unasema?
Ulinipigia simu. Halo.
Naam, naona walipiga simu mara ya kwanza, walikuwa washaanza kumwambia aingize hizo namba. Lakini baadaye tukakata simu kwanza, tukajipanga tupige simu kwa wakala mkuu, je, ni kweli inaita?
Halo.
Ndio wakala.
Ulinipigia simu sasa tujamaliza mazungumzo, umeishia wapi?
Ndio.
Na tujamaliza mazungumzo ndio mnielekeze. Halo.
Unasema?
Mlinipigia simu kwenye namba yangu.
Mbona hatuelewani? Unasema?
Mlinipigia simu kwenye namba ya wakala.
Ehe.
Hamjamaliza kunielekeza. Wakala Richard hapa.
Ya?
Wakala Richard, ulitaja jina langu Richard, ukanipigia simu. Wewe umetoka Tigo umesema. Halo?
Wanakata simu kwa sababu mara ya kwanza walipopiga simu wakaanza kumuelekeza, akamwambia chukua namba ya wakala ili tuweze kukutoa katika makato makubwa. Sasa hivi ina maana wakala wana makato kama ya ruku kwenye taarifa ndogo na taarifa kubwa. Shabash. Sasa simu hapa tunapiga simu wanapokea, naona kama wamegutuka fulani hivi. Wakala kuwa makini sana. Kuwa makini sana kwa sababu walikuwa wanachukua mzigo. Wanakupigia simu na namba ya private afu ile ya unaona?
Halo?
Halo?
Wakala, naomba nieleze vizuri twende sambamba.
Nawaeleza upo kwenye makelele ndio maana tunashindwa kuelewana.
Tuko ofisini, ndio maana sio kelele, tuko ofisini.
Okay, sawa, tuendelee. Mlinipigia simu. Mkaniambia mnataka mnitoe kwenye makato makubwa, mniweke kwenye makato madogo.
Mbona umekata simu?
Naam?
Kwa nini ulikata simu?
Sijakata simu, ile simu ilizima chaji, ndio maana hapa nikawatafuta ili tumalizie.
Naomba chukue simu ya huduma ya wakala Tigo Pesa. Bonyeza nyota 150 nyota 1 reli okay. Ndio. Ikifunguka na imefunguka nyota 150 nyota 1 reli okay.
Tayari.
Imefunguka. Namba moja inasemaje?
Namba moja inasema subiri basi. Uliza salio.
Salio wakala ni siri, hakuruhusi kumtajia mtu.
Naam?
Salio ni siri yako, hutakiwi kumtajia mtu wala namba yako ya simu siri yako, sawa? Chagua
Ndio.
Haya, chagua namba 3 language kwa ajili ya maboresho. Chagua namba 3 kwa ajili ya maboresho.
Eh.
Umekumbuka?
Eh.
Namba tatu inasema mtakwenda kituoni nyinyi wajinga wapumbavu wakubwa nyinyi. Mtakuja mfe. Mtakuja mfe. Mmeona wajinga. Oh, ni wajinga, wapumbavu. Namba tatu inasema mtakuja mfe nyinyi pumbavu. Si mchezo. Imekaa poa sana, umeonaje? Kwa hiyo hawa hapa ilikuwa mtu anaelekezwa kibla. Mnanielewa? Kwa hiyo mawakala mwe wa unaona? Anakupigia na namba nyingine alafu anakuambia eti oh, ingiza nyota nyota sijui nini na nini. Ukisheka okay, ukiweka namba yako wakala, namba ya siri, mtonyo umeenda kwa mtu mwingine kirahisi rahisi. Jamani, bado Januari hii bado mbichi kabisa. Jamani, mawakala mwe makini sana. Unaona amekimbia chap kwa haraka. Kwa hiyo bwana alikuwa ameelekezwa kibla, lakini ashukuriwe Mungu kwamba muamala wake haujatoka. Tumeweza kurukia issue mapema. Kwa hiyo jamani, muweni makini sana. Na hizo namba tutakwenda kuzitaja. Hizo namba ambazo zimepigiwa simu sasa hivi, hizo namba nitakwenda kuzitaja. Hizi namba ya kwanza ni 0718. Hii namba ya wakala wa kwanza alipiga 0718 03 49 53. Lakini bado ya na namba nyingine ni 0656 36 07 64. Asanteni sana kwa kuangalia. Wewe unaona clip hii, hebu isambaze kwa mtu mwingine na usikose kusubscribe katika operation yetu ya Fichua Maovu. Asanteni sana kwa kutusikiliza na muwe na siku njema. Mawakala, bye bye.